Hiyo namba ya Lidi.
Ulikuwa na miadi na mtu?
Aida aliuliza mko wapi, nikamwambia tunaenda Coco Beach kufanya mazoezi chukuchuku.
Halidi gani?
Akasema sawa, ukifika pale eneo la ufukweni kuna majani majani mengi, sijui ndo haya. Nichumie dawa. Kwanza dawa.
Kwa mna utaratibu wa kupeana ratiba.
Nikamwambia dawa. Sasa anauliza kama role model wake, ba role model naenda wapi? Nikamwambia tuna mazoezi leo. Nichumie dawa. Nikamwambia sawa, ndo alikuwa amenitumia message ya kunielekeza majani majani mengi. Nikamuuliza una ngiri? Ananiambia hapana, hali mbaya.
Ushajua majani yenyewe.
Nishajua nafikiri ni hali mbaya. Hali mbaya nini?
Utamchumia.
Kushuka daraja sio kuzuri. Nikamwambia sasa
Wewe umejuaje kama atashuka daraja? Ndio kwanza mchezo wa sita.
ameniambia yeye mwenyewe. Sasa mimi nimbishie mimi ni nani? Kwa hiyo ana mashaka, ameniambia nimchukue. Sijui anaenda kufanya, sijui wataalamu wa mambo yao wanajua wenyewe. Nitamchukulia hapa dawa nimpeleke.
Shwari lakini.
Shwari kabisa.
Umetulia, huna wasiwasi.
Alafu katika kitu ambacho mimi kinanishangazaga Dar es Salaam, huu mji wa uongo sana. Huu mji wa kuvalia koti.
Kwa nini?
Unaamka asubuhi jua kali. Ikifika jioni baridi kali. Huu mji wa uongo kweli yani.
Kwa unakuwa huelewi.
Haieleweki, lakini tutapambana nao, ndio maana tumekuja na makoti. Unajua Singida Black Stars ni timu kubwa eh. Kwa hali ya hewa yote itakavyokuja tutapambana nayo. Koti safi, tuko Dar es Salaam, tunakabiliana na hali ya hewa na mambo yanaenda barabara kabisa.
Coco Beach, Singida Black Stars.
Yes.
Hii kwa mara ya kwanza eh?
Ya, kwa mara ya kwanza tunakuja kufanya mazoezi ya ufukweni, ikiwa ni sehemu ya mpango kwa mwalimu Miguel Gamondi kwenye programu yake ya wiki moja. Hii ni programu maalum ya kujiandaa kuelekea mchezo wetu wa kwanza wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika ambao tutacheza ugenini Algeria. Kwa hiyo tumeweka kambi maalum Dar es Salaam na tutafanya programu maalum ya mazoezi ya wiki moja. Na day 1 imeanzia beach. Wewe uogopi?
Hivi kumbe ndo day one. Yaani
Wewe uogopi. Lakini kuna kitu ambacho kocha Miguel Gamondi bila shaka cha kiufundi anakitafuta. Ndio maana ametaka sehemu ya programu yake iwe sehemu ya kama hivi ufukweni kwenye michanga, pengine sijui, mimi sio mtaalamu, lakini kwa mujibu wa programu ya mwalimu ndio maana timu imekuja leo hapa na wachezaji wameonekana kabisa wamehamasika, wamebadilisha mazingira, fanya mazoezi kwenye mazingira tofauti. Tumezoea kufanyia viwanjani tu, lakini leo katika mchanga wa Coco Beach na naona mazoezi yanaingia, wachezaji wanafurahi, wanatoka jasho, wanapambana. Kheri kabisa.
We vipi? Mbona umejikoki sasa?
Kuhusu nini? Kuhusu nini?
Si mazoezi nayo ufukweni.
Mimi mazoezi yangu mimi na sehemu ya kuyafanyia.
Wapi?
Gym.
Ah, wewe unafanya mazoezi gym.
Mimi mazoezi yangu nayafanyia gym. Lakini kama tutaendelea kuja tena beach, nitajipanga vizuri ni hata nifanye mazoezi ya kuogelea. Kwa sababu mimi sipendi kuogelea kwenye swimming pool. Napenda kuogelea kwenye vyanzo vya asili vya maji. Ndio maana ukinikuta Singida mimi naenda kule kwenye ziwa Kindai, Singidani, ndio maeneo yangu mimi haya. Naenda kujidai naogelea, lakini mambo ya swimming pool sio mambo yangu. Hata huku tukiendelea kuja beach utanikuta siku moja ufukweni Coco Beach na kata mbizi tu namna hii. Na pepe.
Unajua kuogelea au unataka kutupa kazi ya kuokoa?
Mimi mtaalamu jeni wewe, mimi mtaalamu. Sisi tunatoka Kilimanjaro, kuna nyumba ya Mungu tunaogelea mpaka mule. Kwa hiyo sio mgeni na maji marefu. Ya, lakini kwa leo ilikuwa ni program ya wachezaji na imeenda vizuri mpaka tunaelekea mwishoni sasa hivi kila kitu kimeenda sawa sawa.
Bwana, mimi nilikwenda kwenye mazoezi ya Taifa Stars. Nikamkuta Miguel Gamondi na jopo lake la wasaidizi ambao wametoka Singida Black Stars.
Bwana bwana.
Nikasema sasa huku Singida inakuwaje?
Usiniambie.
Eti we. Lakini nimekuja hapa mambo yanaendelea vizuri tu, wataalamu wako wengi.
Usiniambie. Kwa unataka kuniambia kuna watu pia wameitwa national team kutoka benchi la ufundi la Singida.
Niliowaona, nimeshuhudia kwa macho yangu, sijasimuliwa na mtu.
Nani na nani umemuona?
Nimemuona Musa Ndao. Nimemuona Drisu Waju. Nimemuona ule video analyst wenu wa Singida Black Stars. Nimekosea?
Una jicho. We dada una jicho kweli kweli. Ni kweli. Kwanza nithibitishe wataalamu wetu watatu wameambatana na Miguel Gamondi kukamilisha wataalamu wanne kutoka kwenye benchi la ufundi la Singida Black Stars ambao wameungana na kikosi cha timu ya taifa kwenye maandalizi ya mchezo wa kirafiki ambao watacheza kule Egypt, na hivi ninavyozungumza tayari wameshaenda huko. Lakini hiyo haina maana kwamba Singida Black Stars kumebaki kutupu. Sisi usajili tulifanya wa kikosi kipana sio kwa wachezaji tu, hata benchi la ufundi. Na ndio maana hata zilivyokuja hizi national team call-ups, Singida ndio timu pekee ambayo national team call up imeanzia kwa wachezaji mpaka benchi la ufundi. Usishangae kesho tukaamka ukawa na national call nyingine tena.
Ambao ni nani na nani sasa hapo?
Mimi na ndugu yangu Nyaki, Advocate Nyaki, tukaitwa.
Advocate pia ndani, Massanza ndani.
Inawezekana kwa sababu ya quality ambayo inapatikana ndani ya Singida Black Stars. Tuna wataalamu wanne wameungana na timu ya taifa, tunawatakia kila laheri, lakini kocha Miguel Gamondi ameacha program yake inayoendelea kufanyiwa kazi katika uwanja wa Coco Beach ikiwa ni siku ya kwanza, na baada ya hapa najua ripoti ataipata kutoka kwa wataalamu ambao amewachia majukumu hayo. Kwa hiyo Gamondi hatuko naye hapa kimwili, lakini kiroho, kimaono na kila kitu kinachofanyika hapa ni maelekezo yake. Anajua kinachoendelea na yeye ndo amepanga mpango mzima.
Alisema programu hii ichukue muda gani ya Coco Beach?
Ya Coco Beach imeanza leo, lakini pengine kesho tukarejea kwenye uwanja wa mechi kwa sababu sisi hatuchezi beach soka. Kwamba sasa ndo mazoezi yote yawe beach. Sisi hatuchezi beach soka. Ni sehemu tu ya mpango, naamini kesho kulingana na programu ilivyo tutarudi katika uwanja wa nyasi ambao tutacheza, tutafanya mazoezi pale, na tukirudi tena beach labda kuna wakati mwingine, sijui, sijaangalia program nzima ilivyo, lakini yote kwa yote ni sehemu ya mpango wetu wa maandalizi kuelekea mechi dhidi ya CR Belouizdad.
Nimeangalia angalia katika upande wa wachezaji, naona kuna wachezaji hawapo wengine hapo.
Yes.
Kiacha wale ambao wameitwa timu za taifa.
Ya, kwa sababu nitoe taarifa bwana, wachezaji wana enjoy beach rafiki yangu.
Wameenda kupiga mbizi.
Haya mambo tungeyapataje tusingekuja Coco Beach?
Wale kule. Wale bwana hakikisha wanajua kuogelea bwana.
Wanajua wataalamu.
Halafu namuona birthday boy yule. Hoso Mwako leo ni kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Namuona naye kaenda kwenye maji pale.
Si ndio wameenda kumuishi? Pale wameenda kumuishi, wanamwagia maji marefu kama vile kama anabatizwa vile. Na waita waandishi wa habari nikamwambia njooni kutakuwa na ubatizo leo. Hamkunielewa tu, niliongea kwa kodi.
Kumbe ndo ubatizo wenyewe ule.
Ndio ubatizo ule wa maji marefu yanafanyika pale. Tunaenda kumuosha kijana wetu dhidi ya fitna zote, dhidi ya vijicho, dhidi ya wanaita nini zile roho za husda. Pale anaenda kuoshwa kijana na hivyo amezaliwa upya. Maana yake sasa nuksi zote anaziacha hapa Coco Beach. Sasa hii nitakuwa natoa kodi sasa. Anazungumzia tu kwa mfano si utani. Lakini yote kwa yote wachezaji wameenjoy, wamemaliza mazoezi, wanaenda kuogelea kidogo kwa maana ya kujiosha kidogo, kukaa sawa. Wale ambao wako tayari, naona wengine wameenda kwenye basi vizuri, naona program imeenda kama ilivyopangwa. Nafikiri kocha Miguel Gamondi atapata ripoti kamili.
Wachezaji wengine sasa wataripoti lini kambini?
Yeah, kuhusiana na swali lako Jeni, leo wachezaji wameanza kuripoti kambini, ni siku ya kwanza, mwisho wa kuripoti ni Ijumaa. Kwa hiyo wapo wengine wataungana na timu kesho kutoka majumbani kwa sababu walipewa likizo fupi tulivyomaliza mechi na Pamba. Na Ijumaa itakuwa mwisho, kwa hiyo wote ambao watakuwa wameungana na timu watashiriki kwenye programu ambazo zinaendelea. So programu hii ni maalum ya wiki moja, ikisha chukuchuku naulizia dawa.
Simu yako napiga chuku chuku itakuwa afu ndiye. Mambo ni mengi sana. Bwana Hussein Massanza.
Huyu ni boss, huyu sio chukuchuku, ni boss.
Tajiri ndo anakupigia eh? Kwa hiyo unamalizana naye kwanza huko au utakuwa na jambo?
Chairman, nipo na Kishaitv, tunafanya mahojiano maalum. Tunaongelea timu yetu na mipango yetu kuelekea Algeria. Sasa niko namalizana nao hapa, alafu nitakupigia bosi wangu. Lakini unaweza ukawasalimia Kishaitv kwa niaba ya mashabiki na watazamaji wa Kishaitv.
Mwenyekiti.
Naam.
Kwema.
Kwema, mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu tuko salama. Hongera bwana. Timu tunaiona inafanya vizuri.
Asante, hongereni nyie pia.
Tunashukuru sana. Hatukupata neno lako baada ya kutinga makundi Singida Black Stars, kombe la shirikisho Afrika. Hebu tuambie mwenyekiti Ibrahim Mirambo.
Nilipata kupitia msemaji.
Tunataka kusikia wewe mwenyekiti, wewe kama kiongozi.
Nita baadaye kidogo.
Utazungumza baadaye kidogo.
Kuna kazi moja nafanya hapa kidogo. Acha nimalizie kwanza.
Sawa, kila la kheri bwana.
Tunashukuru sana kwa support yenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amina inshallah.
Bosi, naomba nikurejee, nitakurejea nikishamaliza hapa.
Bwana mwenyekiti huwa anatukimbia sana ujue.
Mwenyekiti Ana siku yake maalum ambayo atakuja kuwapa mambo ambayo mazuri mazuri makubwa makubwa ya Singida Black Stars. Kwa msiwe na haraka. Tutawapatia exclusive, mtulie.
Tutulie.
Ibrahim mtawapatia
Simu yako vipi Bwana Hussein Massanza? Tena inaongea yenyewe.
Inaongea kama hii simu.
Eh?
Wamenishindwa mimi, wamehamia kwa wamenishindwa mimi, wamehamia kwa simu.
Umefanya fanyaje? Jamani, jamani, pazito hapa. Eh?
So nachojaribu kusema ni
Ushughulikie kwanza hapo eh? Jamani.
hizi ni nani?
Mambo ni mengi sana.
Huwezi kuelewa.
Kuelewa mimi ngumu hiyo.
Hizi ni ripoti za CAF. Wananipa ripoti, mchezo wenu utakuwa siku fulani saa fulani, hakikisheni mnakuja na majaketi, kuna baridi sana.
Na majaketi tumeambiwa muende nayo.
Mambo ya CAF haya mambo kuna watu hawawezi kuyaelewa, ila sisi wataalamu wa CAF tumeshaingia kwenye mifumo, tunapokea ripoti kama radio call.
Baridi ni jingi.
Kwa hiyo wachezaji wengine wataripoti kambini, lakini wapo nyota wetu wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Namwongelea Khalid Aucho, tayari ameshaenda kujiunga na kambi ya timu ya taifa Uganda. Amos Obasogie ameitwa Nigeria. Hussein Masalanga ameitwa naye national team ya Taifa Stars. Lakini pia Khalid Habib Gego naye amejiunga na kikosi cha timu ya Taifa Stars. Alikadhalika nani nimemsahau kwa mara ya kwanza tangu amejiunga na Singida Black Stars, Andrew Phiri.
Yes, sijamuona leo hapa.
Tangulieni tu. Andrew Phiri. Tangulieni.
Wanakuita unawaambia unauza maneno.
Tangulieni. Mimi nakula miogo.
Wanataka ondoke na wewe.
Mimi nitakula miogo mpaka nile miogo. Nyewe tangulieni. Andrew Phiri kwa mara ya kwanza exclusively anaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kule nchini Zambia. Na ni jambo ambalo limetufurahisha sana, na hivi ninavyozungumza wachezaji wote tayari wamesharipoti kwenye nchi zao kwenda kwa kutumikia nchi timu zao za taifa, na hiyo ndio fahari ambayo Singida Black Stars tuko nao. Wachezaji wetu wengi wanaitwa kwenye majukumu ya timu ya taifa na tumewaruhusu kwa sababu wanaenda pia kuongeza ukubwa wa CV zao, lakini wengine wote ambao wamesalia kina Clatous Chota Chama na wengineo wataungana na timu kuanzia kesho.
Lakini Massanza, kwa kuangalia hivi wachezaji wa Singida Black Stars kuwa wanafuatiliwa hivi karibuni, imekuwa kuna namna Singida imekuwa kwenye midomo ya watu sana, wanaizungumza vizuri kulingana na kile ambacho kinaonekana. Mnakuwa mnafarijika kiasi gani kuona timu hivyo, lakini pia inakuwa inawapa chachu kiasi gani kuendelea kupambana?
Timu haiongelewi tu for no reason. Timu inaongelewa kwa sababu inafanya vizuri. Lakini ndio maana mimi kila siku nikisema watu wanaona kama natengeneza. Jamani, hii imeshakuwa timu kubwa. Singida tumeshatoka kwenye level ya timu ndogo, tukaja tukaingia kwenye daraja la timu ya kati, daraja la kati kwamba timu tu ya kawaida kawaida hivi. Sasa hivi tumeshaingia kwenye level ya timu kubwa. Tuna sifa na vigezo vyote ambavyo timu kubwa inavyo. Kwa miongoni mwa matokeo yake ndo haya, timu kuwa na mvuto, inafuatiliwa na inatupa faraja kwa sababu hiki ndicho ambacho kila timu inatamani timu yake domoni mwa watu, na ni mapenzi ambayo mashabiki wetu na Watanzania wanayo kwa timu yetu, ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo inafanywa na uongozi wa club, inafanywa na benchi letu la ufundi na wachezaji wetu wanapoenda uwanjani.
Mipango yenu ya safari kuelekea Algeria ikoje kwenda kumenyana na CR Belouizdad?
Baada ya programu hii ya wiki moja hapa Dar es Salaam, timu inatarajia kufanya safari kuelekea nchini Algeria tarehe 19 kama kila kitu kitaenda sawa sawa mwezi huu Novemba, na tutaenda Algeria kwa ajili ya mchezo. Ni safari ndefu, ndio maana tunaondoka mapema.